Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine na mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa mkondo 16. Yanga wanakuambia ndio tunaanza ligi, yani wanaanza upya. Wamecheza mchezo mwingine katika mkondo mwingine na wamecheza dhidi ya Kagera Sugar ya Bukoba, na katika dimba la Benjamin William Mkapa wamepata ushindi mnono, ushindi wa magoli 3. Yanga wamejitakasa pointi 3 na magoli 3 muhimu katika mtanange mwingine, mchezo wa 16 ligi kuu ya NBC Tanzania, mara baada ya kuwachakaza wana Nkurukumbi na mabao ya Kagera na mabao ya Young African yakifungwa na Fiston Kalala Mayele ameingia kambani mara mbili na Saido Ntibazonkiza. Yes, ni wafungaji wawili ambao Fiston akifunga mabao mawili na Saido Ntibazonkiza amefunga bao moja, jumla ya mabao 3 ambao wameyapata leo, na wanaendelea kuwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Katika mchezo wa 16 wamejikusanyia pointi 42 huku wakiwaacha watani zao wa jadi kwa pointi 11. Mara baada ya matokeo ambao wameyapata Young African kwa siku leo, dakika 90 nyingine za moto katika dimba la Benjamin William Mkapa, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kaposti matokeo hayo na chini katika caption anasema hivi: alhamdulillah, pointi 3 safi na magoli 3 ya maana kabisa. Mnachokalili Kindezi, mkistuka kushakucha. Naomba nirudie, hii ni caption ambayo Haji Sunday Manara anarusha kijembe kwa watani zake wa jadi upande wa Simba ambao huwa anapenda kuwatania kwa jina la Makolo. Anasema hivi: pointi 3 safi na magoli 3 ya maana kabisa, mnachokikalili Kindezi, mkistuka kushakucha. Hii ndiyo Yanga GSM. Nadhani alichokisema kinaeleweka. Anamaanisha kwamba kitu ambacho Simba wanakalili kwamba Yanga inaongoza ligi kwa muda, afu baadaye Simba inafanya backup na inakuja kuwapita Yanga na kuchukua ubingwa. Sasa raundi hii wasiendelee kukalili. Huu ndio msimu wa Yanga ya GSM ambapo kila mchezo kwao ni fainali, kila mchezo kwao wanapata matokeo hadi pale ambapo wanatoa kombe hili. Je, kwa hicho alichokisema Haji Sunday Manara kwamba mnachokikalili Kindezi mkistuka kushakucha, kwamba Simba wakija kushtukia kwamba kile wanachokikalili mwisho siku ni kama Yanga atakuwa ameshachukua ubingwa, unahisi ni kweli? Japo michezo bado ipo kwa Yanga, wamebakiza michezo 14. Wamebakiza michezo 14 kutamatisha ligi kuu nzima ya NBC Tanzania. Kwa upande wa Simba wamebakiza michezo 15. Yes, wamecheza 15, ndani ya michezo 15 wamekusanya point 31. Yanga ndani ya michezo 16 wamekusanya point 42. Kwa sasa wanatofautiana mchezo mmoja, lakini wanatofautiana pointi 11. Ni kweli unauona ubingwa unanukia Jangwani? Utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment ya comment section, na hiki alichokisema Haji Sunday Manara. Asante.